Bwana Marko. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kuielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mnogage mnofu mwalamke. Asante sana wapendwa, kama nilivyodokeza mwanzoni mwa adhimisho hili la misa takatifu, leo ni Dominika ya 32 mwaka B wa Kanisa. Dominika hii ya leo 32 mwaka B wa Kanisa inaleta mwaliko kwetu sisi tulio wa Kristo kuiga mfano wa Kristo aliye kuhani mkuu, ambaye ndiye mfano wa makuhani wa Agano Jipya, mapadre wetu wa sasa. Yeye akiwa alitoa sadaka moja tu kama tulivyosikia katika somo la pili, sadaka hiyo ambayo aliitoa kwa ajili yetu sisi wanadamu, akitofautisha na sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa zamani kwa makuhani wa Agano la Kale, kwamba wao walipasika kutoa sadaka au kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi za wale ambao wanaongoza, lakini pia watoe sadaka kwa ajili yao wenyewe. Na sadaka ambazo wao walizitoa hawakutoa tu mara moja tu ikawa imetosha, bali walipasika kutoa hivyo daima, kwa sababu dhambi zilikuwa zikijirudia. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo yeye alitoa sadaka moja tu, na sadaka hiyo ameitoa akatufungulia sisi sote tulio wafuasi wake, yaani tulio Wakristo wa leo, mlango wa mbinguni. Na sasa tuko huru, tumekombolewa katika utumwa wa dhambi, sasa tunaweza kwenda mbinguni. Katika mkutadha huo, hayo yote tumeyasikia katika somo la pili. Ni katika mkutadha huo ambapo tunasikia, tukirudi katika masomo yetu tuliyosikia leo katika somo la kwanza, tunaongozwa na wimbo wa katikati ambao wanakwaya wetu wametuimbia kutoka Zaburi ile ya 146 aya ile ya 6 mpaka ya 10. Wanakwaya wetu wametuimbia wimbo katika tuni tofauti, lakini tumesikia mara nyingi wimbo huu ukiimbwa kwa maneno haya: E nafsi yangu umsifu, umsifu, umsifu Bwana, umsifu Bwana, umsifu Bwana. E nafsi yangu umsifu, umsifu, umsifu Bwana, umsifu Zaburi ile ya 146. Na zaburi hii inatoa majibu kwamba kwa nini tumsifu Bwana. Tunamsifu Bwana kwa sababu yeye ndiye anawapatia watu riziki zao, yeye ndiye anawapatia watu haki yao, yeye ndiye anawapatia au anawalisha wenye njaa chakula, anawasaidia wahitaji katika mahitaji yao, anawasaidia watu mbalimbali wenye shida. Kwa hivi katika hali kama hiyo, basi Bwana au Mwenyezi Mungu inabidi aweze kusifiwa. Katika somo la kwanza, wapendwa, ambao tumelisikia hivi punde, tumesikia mama moja mjane wa Sarepta, mama huyu ambaye alikuwa amekata tamaa, mama huyu ambaye alikuwa yuko na binti yake, yuko na mtoto wake, na ndani wakawa wamebakiwa na chakula kidogo sana, unga kidogo tu, ambao ilibidi wapike chakula kile kwa mara ya mwisho, na baada ya kula chakula kile basi wafe. Kwa bahati njema, wakiwa wanajiandaa, mama huyu akiwa anatafuta sasa kuni ili aweze kuandaa chakula na aweze kula na huyu binti yake na huyu mtoto wake ili waweze kufa. Tumesikia kabisa kwamba amebakiwa na unga kidogo tu ili aweze kula, kupika chakula, aweze kula na mtoto wake ili wafe. Yaani wameshajipanga kwamba sasa sisi tunaenda kwa nini? Tunaenda kufa. Wakiwa katika mazingira hayo, anapita mgeni. Mgeni huyu anapopita alikuwa si mwingine, alikuwa ni nabii Eliya. Anapopita nabii Eliya anamwambia yule mama, naomba maji. Yule mama anaenda ndani, anamchotea maji, anampatia. Lakini hakutambua kwamba anayemsaidia ni nani, ila aliona ni mtu tu mgeni anayepita. Katika mazingira hayo alipompatia ya maji, yule mgeni hakuishia kuomba maji. Nabii Eliya akamwambia tena, naomba kipande cha mkate. Yule mama akiangalia ndani, wamebakiwa na unga kidogo tu, ambao unga huo inabidi sasa ndo hapo anatafuta kuni ili aweze kupika chakula ale na binti yake na hatimaye waweze kufa. Yule mgeni anamwambia naomba mkate. Basi yule mama mjane anamwambia sina chakula kingine, sina mkate, ila ninao unga kidogo tu ambao umebaki, na mimi nataka niende nipike chakula ili niweze kula na binti yangu na tuweze kufa. Yule nabii Eliya ambaye ni mgeni anamwambia yule mama, nenda nipikie chakula kidogo hata katika unga huu ambao ulionao kidogo, na tazama ukishanipikia mimi ule unga ulionao katika pipa lako mle ndani hautapungua. Ni jambo ambalo haliwezekani, sio? Yaani unga umebaki kidogo tu, na ndio umebaki kwamba mlo mmoja tu ule wewe na binti yako na mtoto wako, alafu huyu mtu anayepita anasema unipikie mimi nile, alafu ukinipikia mimi ule unga hautaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo ambalo kidogo linaweza likawa sio jepesi kulipokea. Lakini huyu mama tunamshukuru Mungu kwamba aliweza kupokea hilo na akafanya vile. Na tazama, kutokea pale wanadai kwamba tumeambiwa katika maandiko matakatifu, somo tulilosikia hivi punde, unga ule haukupunguka. Na yule mama aliendelea kupata chakula, aliendelea kula siku zote katika maisha yake. Jambo kubwa ambalo anatufundisha mama huyu ni jambo la kuwa na imani. Huenda ukiwa katika familia yako au ukiwa katika huko nyumbani kwako, akaja mtu anakuomba msaada na wewe umebakiwa na kitu hicho tu, anakwambia naomba nipatie mimi, na wewe ukasema sasa mimi nitatoa, alafu mimi nitabaki na nini? Mimi nikupe wewe alafu mimi nile nini? Kuna misemo ya Kiswahili huwa inasema kwamba mgeni afike mwenyeji afanye nini? Mgeni afike mwenyeji afanye nini? Huyu mama alikuwa amejiandaa kufa. Alikuwa amejiandaa kwamba nikishakula tu chakula hiki, nikishapika chakula hiki na binti yangu, basi sisi tunaenda kufa kwa sababu hatuna chakula kingine. Lakini ajabu, baada ya kufanya kile ambacho yule mgeni aliwaambia, ambaye wao hawakumtambua lakini alikuwa ni nabii, basi Unga uliendelea kuongezeka na wala hakupungukiwa chochote. Siwezi kuwa shuhuda sana wa mambo haya, lakini ninyi wana Kigonzile mnaweza kuwa mashuhuda Dominika iliyopita. Tumsifu Yesu Kristo. Mlimkaribisha mgeni hapa, sio? Mlimkaribisha mgeni hapa, si ndio? Nashangaa, nadhani kuna watu hawakufika kanisani. Kwa wale ambao walifika kanisani nadhani walielewa kilichofanyika. Mimi sikutaka kuwaambia nilipokuja kwenye misa ya marehemu ile tarehe 2 kwamba tarehe 3 Dominika iliyopita mtakuwa na mgeni, kwamba mtakuwa na adhimisho la misa takatifu ya ndoa ambayo itafanyika hapa. Lakini nadhani wale wageni walikuja kwa kusali misa yao na kufunga ndoa hapa walitenda jambo jema. Baba Paroko aliniambia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Usikubali katika maisha yako kama una shida ushinde kumsaidia mwenzako ambaye ana shida kwa wakati ule. Huenda wewe una shilingi 10,000 tu nyumbani kwako, una shilingi 1,000 tu nyumbani kwako, lakini kwa wakati ule huna matumizi nayo ya haraka. Unachowaza pengine upate bia moja baridi baadaye, unayo hiyo shilingi 10,000 ndani. Lakini anakuja mtu anakwambia, mwenzako nina mgonjwa, ndimu yako nina mtamu, anahitaji unikope unisaidie niweze kumpeleka mgonjwa hospitalini. Ukasema sasa mimi nikitoa hii na hapa ninajiandaa kupeleka ada ya mtoto shuleni. Wewe toa, huwezi kujua kwamba huyo ni nabii ambaye anaweza kusaidia katika maisha yako. Ukaweza ukashangaa hiyo 10,000 ukiitoa kwa kufumba na kufumbua, unashangaa pengine umepewa 100,000 au unapata kazi ambayo inaweza kusaidia kuongeza kipato chako. Huyu mama mjane ambaye tumemsikia katika somo la kwanza atupe ushuhuda sisi katika maisha yetu kwamba pale ambapo tunakutana na changamoto, pale ambapo tunajitambua kwamba sisi pengine hatuna chochote, ndipo ambapo tunatakiwa kuonesha ukarimu kwa wengine, ndipo ambapo tunatakiwa kuwa msaada kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Tusione kwamba sisi kile tulichonacho kidogo kwamba kinatufaa sisi tu, kinawafaa hata wale wengine ambao tunawaona pengine wanakuja kutuomba kwetu misaada. Tuwasaidie katika umasikini wetu, katika kule kutokuwa nacho, ndiko tunakopaswa kuwasaidia wengine ili Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia na sisi katika mahitaji yetu. Ni katika muktadha huu huyu mama ambaye alikuwa na shida, lakini akapita nabii ambaye alikuwa ni Elia, naye akampokea, na katika kumpokea, katika kumsikiliza, Mwenyezi Mungu anamjaza pale ambapo palikuwa pamepungua. Ni katika muktadha huo, katika somo la Injili tunapewa pia mfano wa mama mmoja mjane. Bwana wetu Yesu Kristo ameketi akitazama watu wanapoenda kutoa sadaka. Kama mimi nakuwa nimekaa hapa naangalia watu wanapokuja kutoa sadaka. Wengi walikuja kutoa sadaka, wengi wakatoa fedha nyingi, 100,000, 10,000, milioni 1, walitumbukiza katika sanduku lile la hazina. Lakini alikuja mama mmoja ambaye alitoa senti 2. Tunaambiwa katika somo la Injili alitoa senti 2, hela ambayo ilikuwa ni kidogo sana, ambayo hata kama ungepewa wewe pengine usingeenda kutoa, ungeweza kusema kwamba mimi naenda kutoa hii hela. Nakumbuka mara moja nikiwa mdogo sana, mama alinipatiaga hela kwamba nikatoe sadaka shilingi 20. Miaka yetu ya miaka 2099 shilingi 20 zilikuwa zinatumika, shilingi 10 ilikuwa inatumika, tulikuwa tunaweza kununua bagia tukala, lakini leo hii huwezi kutumia shilingi 20. Amenipa shilingi 20 kwamba nikatoe sadaka kwenye misa ya watoto. Mimi nikakataa, nikasema mbona unanipa hela ndogo? Akanipa shilingi 100. Aliponipa 100 nikaenda nikala bagia tatu za shilingi 20 20, alafu nikabaki na shilingi 40, ndo nikaenda kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia mfano huyu mama anaenda kutoa hela ambayo ilikuwa na thamani ndogo sana, na pengine ambaye hata wale walikuwa wanahesabu sadaka wangesema yani huyu mama amekuja, huyu aliyetoa hii sadaka amekuja kutoa matangazo hapa. Jamani, kuna watu wanamchezea Mungu, mnatoa hela ndogo sana, lakini yeye alikuwa ametoa kile ambacho alikuwa nacho chote, kiasi kwamba hakubakiwa na chochote. Kumbe sisi wapendwa, kwa namna moja ama nyingine tunatoa sadaka ile ambayo imetuzidia, kwamba mimi nina 11,000, 10,000 nabakiza shilingi 1,000 ndio naenda kutoa sadaka, au naenda kutoa shilingi 100 na inayobaki shilingi 10,900 inabaki mfukoni, alafu 100 ndio natoa sadaka. Yesu alipotazama ule msururu unapotoa sadaka akatambua kwamba Huyu mama ametoa kile ambacho kilikuwa kimemuishia, ambacho ilikuwa ndio matumizi yake, ambayo ilikuwa ndio bajeti yake yote, ameenda kutoa sadaka. Kumbe hao wengine wote pamoja na kuwa wametoa sadaka kubwa zaidi, wametoa hela kubwa zaidi, lakini wametoa iliyowazidia. Kumbe wao haiwaumi. Wao inaweza kawa ni kitu ambacho basi wametoa kwamba hiki ngoja na ule ndio kitandawili, kwa sababu ni muda wa kutoa sadaka. Mtunzi mmoja wa nyimbo za mziki mtakatifu Mtegeta anatungia wimbo, anasema leteni ndama wanono, leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, bila ya kinyongo moyoni ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walio madhabahuni kwa Bwana, ndipo mtabarikiwa naye. Kuna shairi la tatu anatuambia, kumbuka yule mjane aliyetoa senti, alibarikiwa na kuongezewa na Mwenyezi. Ni wimbo ambao waga unanipa tafakari namna yetu ya kutoa sadaka, namna yetu ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Tupo tunaishi katika mazingira ya ulimwengu ambao watu wengi tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nina shida, mimi nina matatizo mengi, lakini katika matatizo hayo tunashindwa kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, tunashindwa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu, naomba nikutolee hiki iwe kama shukrani kwangu, lakini iwe kama sadaka na iwe kama ni maombi kwako. Mama huyu mjane ambao tumemsikia katika somo la Injili atufundishe. Kuna mahali ndugu zangu wapendwa, inafika tunashindwa kumtolea Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shida mbalimbali tulizonazo, kwa sababu ya mahangaiko mbalimbali tulionayo. Wengi tunathubutu kusema kwamba mimi siwezi kumtolea Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni masikini. Lakini ukiangalia huyu mtu masikini ana uwezo akitoka hapa ataweza kupita baa akanywa bia mbili tatu, anaweza kupita kilabuni akanywa pombe ya kienyeji, anaweza kupita sehemu fulani akafanya mambo fulani fulani. Imefika wakati tunafanya mambo ya kijinga kwa sababu ya shida zetu mbalimbali tulizonazo, kwa sababu ya mahangaiko mbalimbali tulionayo, tunafanya mambo ya kijinga. Mfano, mtu unafika wakati unaenda kwa waganga wa kienyeji kwa kutafuta mali. Huko kwa mganga wa kienyeji unakoenda unatoa hela, unatoa sadaka, unatoa wanyama. Tumsifu Yesu Kristo. Umasikini unatufanya tufanye mambo ya kijinga. Kwa mfano, wengine tumefika samani, natoa mifano ambayo pengine sio mizuri sana kwetu, lakini mifano ambayo ni halali inatokea katika jamii zetu. Tuna wakandamiza watu walio chini yetu, mambo ya kijinga, kwa kuomba rushwa, kwa kutoa rushwa. Hayo yote ni mambo ya kijinga ambayo yanasababishwa na umasikini wetu. Tuige mfano wa huyu mama mjane ambaye alitoa kile kitu chote alichokuwa nacho, lakini baada ya kutoa kile kitu chote alichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu alimjazia hata pale alipokuwa amepungukiwa. Tunafanya mambo mengine ya kijinga katika maisha yetu, katika mazingira yetu. Ndugu zangu wapendwa, kwa upande wa dada zetu, tunafika wakati pengine tunauza hata miili yetu kwa ajili ya shida, kwa ajili ya fedha. Tuige mifano hii ya kwenye Biblia Takatifu. Masomo yetu ya leo yatukumbushe kwamba pamoja na mahangaiko mengi tunayopitia katika jamii zetu, katika maisha yetu mbalimbali tunayopitia, basi tutambue kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Hata katika umasikini, katika hali ngumu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Pengine katika kutoa, tukimwangalia yule mama mjane tuliyomsikia katika somo la kwanza, ambaye yeye aliamua kutoa kile alichokuwa nacho ili aweze kumpikia chakula yule mgeni aliyekuwa anapita, ambaye alikuwa ni nabii, na hatimaye Mwenyezi Mungu aliendelea kumjaza katika mahitaji yake aliyokuwa nayo. Na sisi hata katika vidogo tulivyo navyo, tutumie miili yetu baada ya kuitumia kwa ajili ya anasa, tutumie miili yetu kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atajua namna gani ya kutujaza. Tumsifu Yesu Kristo. Nitatoa mfano mmoja ambao ulitokea sehemu moja. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye katika kutoa sadaka, yeye alikuwa ni mtu ambaye fedha anazo za kutosha, lakini kama tulivyosikia katika somo la Injili, yeye anatoa ile iliyomzidia ambaye anaona pengine haina matumizi.
Yaani kama ni noti ya 10,000 anatafuta ile ambayo imechanika, imechakaa, anaenda kutoa sadaka. Kama ni noti ya 1,000, kama ni sarafu, anatafuta ile iliyochakaa ndio anaenda kutoa sadaka. Mara moja katika kutoa sadaka, akiwa kanisani, akawa ameingia kwa kuchelewa bila kujiandaa kwamba leo nitatoa kiasi gani, nitamtolea Mwenyezi Mungu kiasi gani. Akafika pale, amechukua zile fedha zake ameziweka mfukoni, akasema ngoja aanze kuchambua pale, muda wa sadaka umefika, aenda akatoe sadaka. Katika kuendelea kuchambua zile fedha zake, akakuta muda unaenda, zimejipanga zile noti za shilingi 10,000 10,000. Sasa kuchomoa tu 10,000 nikatoe, akaona hapana, huyu baba Mweleme, ngoja nichague ile ambayo itakuwa ni ndogo sana. Akaona kuchambua pale muda unaenda, basi ikabidi atoke aende zile sehemu zetu ambazo huwa tunarekebishia tai na mama zetu na dada zetu, basi wanarekebisha vilemba vyao. Alipofika pale akasema ngoja achukue wallet yake aweze kuchambua ile hela ambayo ni ndogo sana aweze kumtolea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kuchomoa ile wallet ile aweze kuchambua hela iliyo ndogo aweze kumtolea Mwenyezi Mungu, basi Mungu akasema najichukulia hela zangu zote, zikatumbukia mle ndani. Na kwa bahati mbaya sana ile sehemu ilikuwa imetengenezwa vizuri kwa marumaru kama ilivyofanywa hivi, lakini zilikuwa zile sehemu zingine yale mashimo yetu ya zamani. Sasa kawaza, hapa nitafanyaje? Hela zangu zote zimeenda. Akasema lakini hapa itabidi choo hiki kibomolewe ili niweze kuchukua hela yangu. Sasa tubomoe choo kwa ajili ya hela yako wewe. Akarudi kanisani akiwa na mawazo hayo hayo kwamba namna nzuri ya kuiokoa hii hela yangu iliyotumbukia huku ni kubomoa hicho. Anafika huku wenzake wameshatoa sadaka, wamepeleka vipaji. Sasa ni muda ambao padre alikuwa anasali ile sala kwamba salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Huwa tunajibuje? Sasa mwenzetu jibu hilo alikuja kwa sababu anawaza ile wallet yake iliyotumbukia mle. Aliporudi tu akakuta padre anasema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Yeye alichojibu akasema lazima kibomolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wenzake wakajua mwenzetu amechanganyikiwa hapa, kibomolewe kitu gani? Kumbe ni wallet yake ambayo imetumbukia mle. Wapendwa, tunajifunza Dominika ya leo kuwa watu wakarimu kwa wenzetu, kuwasaidia wenzetu, lakini sio kuwasaidia tu wenzetu. Tuache visingizio. Kuna wanakwaya wanaimba wimbo wanakwambia, acheni visingizio wanadamu, acheni visingizio kwamba hali ni ngumu. Mnaimba kwamba mnasema kwamba mna visingizio. Mimi mgonjwa, mimi mtama, siwezi kutoa sadaka. Mimi sijui nina watoto wengi nasomesha shule, siwezi kutoa sadaka. Ni katika kumtolea Mwenyezi Mungu, ni katika kutoa, kuwasaidia wenzako ambao wana mahangaiko mbalimbali katika maisha yetu, ndipo Mwenyezi Mungu anakubariki na ndipo Mwenyezi Mungu anakuzidishia hata pale ambapo umepungukiwa. Wapendwa katika Kristo, leo tujifunze mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tujifunze ukarimu, yaani tuwe wakarimu katika kuwasaidia wenzetu katika jamii zetu bila kujali huyu ni nani. Kama huyu mama mjane angesema kwamba mbona mimi wewe sikutambui, siwezi kupikia ugali, mbona wewe sio mjomba wangu, sio kaka yangu, sio mama yangu, sio baba yangu, asingeweza kujaziwa kama pale ambapo alikuwa amepungukiwa. Lakini kwa kumsaidia yoyote bila kujali. Kwa hiyo tunajifunza kuwa wakarimu kwa kuwasaidia watu wote bila kujali, bila ubaguzi. Lakini tunajifunza pia katika maisha yetu kumtolea Mwenyezi Mungu, kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Wapo wengi katika mazingira ya leo ambao tunashindwa kutoa zaka, kutoa sadaka, kumtolea Mwenyezi Mungu vile ambavyo tulivyo navyo, eti tukisingizia kwa kwamba hali zetu sio nzuri sana za kimaisha. Lakini ukiangalia mtu anayesema hali sio nzuri kimaisha nyumbani kwake, je, hali ni sio nzuri katika kumtolea Mwenyezi Mungu tu au katika mazingira mengine anaweza kufanya? Huwa naangalia ikifika miezi ya kwanza, wa 12, miezi hii hapa, wengi tunasingizia kwamba hali ni ngumu kwa sababu tunalipa ada za watoto, lakini tunashindwa kumtolea Mwenyezi Mungu. Tujitahidi katika maisha yetu tuwe, wana Waingereza wanasema tuwe balanced, katika maana ya kwamba mzani uende sawa. Kama umeamua kumtolea Mwenyezi Mungu, umeamua kufanya mambo kwenye familia yako au kuwasaidia watu wengine, basi mambo haya yafanyike kote. Usiseme kwamba Hali ni ngumu kumtolea Mwenyezi Mungu, lakini kwenye familia yako au watoto wako unawasomesha au watu fulani unawapa misaada. Kwa hiyo tumtolee Mwenyezi Mungu, lakini tuwe wakarimu na tumtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, naye atatujazi pale ambapo tunapungukiwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.